I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness ever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation. I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ that you can never lose. Oh God, woman, man, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
One day
God is good. Oh, congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you. God has sent me to you.
Tunamshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa mpaka siku ya leo kwa kwenda kufanya mahafali ambayo tunaenda kumaliza kidato cha nne, ambayo mahafali ya dini ambayo kila mmoja akutegemea anafika siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kama sisi viongozi tunaenda kukabidhi uongozi wa chama hiki kwa wadogo zetu. Tunamwomba Mungu aendelee kutulindia chama chetu pamoja na walimu walezi waendelee kusaidia kulea hiki chama chetu. Mungu awabariki wote ambao wanashiriki kukuza chama. Naomba na ushukuru, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo, maana mengi tumepitia hadi siku ya leo hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hawa viongozi tunaowaacha siku ya leo wawe vipaumbele kuwaongoza wenzao na kuwaelimisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde kwa ajili ya mitihani form 2 na form 4.
Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ili yawe mahafali yawe mazuri. Hata akienda mitaani wawe na tabia nzuri, waheshimu wazazi wao.
Mshukuru Mungu, siku tuliyongojea kwa muda mrefu imetimia, siku ya mahafali. Tunaomba mahafali yetu iweze iendelee vizuri, kusitokee na vurugu yoyote, wafanye kwa amani. Pia napenda nashauri ndugu zangu form 4 mnaoondoka saa hizi, mkienda huko mtaani muwe na nidhamu kwa wazazi wenu, muwe na nidhamu hata kwa watu wengine wanaozunguka. Pia yale mliyofundisha muweze kuyashika vizuri, myatendee kazi katika maisha yenu. Pia natakia mema katika mitihani yenu na huko mwendako msidharau, pia mkumbukeni kusali mnakoenda.
Ebenezer, Ebenezer, you wonderful. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, you wonderful. Ebenezer, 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 you wonderful. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, you wonderful. Ebenezer, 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 you wonderful. I love you so, so much, Ebenezer. Ebenezer, you wonderful. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mimi nakupenda. I love you sana sana sana, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wa ajabu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wa ajabu. Napenda sana sana sana, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wa ajabu. Mungu wangu, Mungu wangu,
Wazazi tangulieni, wazazi tangulieni.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wa ajabu. Napenda sana sana sana, Mungu wangu, Mungu wangu, wewe wa ajabu.
Tafadhali wanafunzi wapatie viti wazazi, wapatie viti wazazi. Wanafunzi wapatie viti wazazi tafadhali.
Asante, wanaingia kwa namna hiyo. Wamependeza hakika, wamependeza sana, wamependeza hakika, wana sura, wana nyuso za furaha ambazo walisubiri sana kwa hamu siku ya leo. Hakika Mungu ni mwema, ameweza kuwafikisha siku ya leo. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa hii hali. Inadhihirisha kwamba siku ya leo ni siku ambayo imepata kibali hakika. Hakika tushangilie jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi wetu mzuri pamoja na Fofco wote kwa ujumla. Wamependeza sana. Sitakuelewa wewe ambaye mzazi una mtoto alafu umekaa hutaki kuchangamka. Walianza kidato cha kwanza wakiwa wengi, leo wanamaliza wachache. Kwa hiyo ni namna ya pekee ya ajabu sana ambayo Mungu ameweza kuwasaidia, wamemaliza leo. Hakika hatua ya mwisho imefika, wameweza kufika hapa walipofika. Kwa hiyo mzazi, furahi pamoja na mwanao siku ya leo. Asante, wamependeza sana, hakika wamependeza. Yes.
Wanafunzi pandisheni viti wazazi wakae tafadhali. Usikubali kukaa wakati mzazi wako amesimama.
Asante DJ, asante sana. Asante sana. Asante DJ. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Ni muda mwingine tena ambao tunaomba tumkaribishe mchungaji mlezi aweze kutufungulia sherehe hii. Tunataka tuanze na Bwana, tumalize na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu.
Tuombe. Baba Mungu, ni mchana mwema na ni wakati mwingine ambao wajoli wako tunajongea mbele zako. Asante kwa ajili ya watoto hawa, asante kwa ajili ya wazazi hawa. Kipekee tunashukuru kwa ajili ya walimu na hasa zaidi mgeni wetu rasmi. Tunajikabidhi miili yetu, roho zetu mikononi mwako Bwana. Tunaomba sherehe hizi tuanze na Mungu na tumalize na Mungu katika jina lako Yesu. Amina.
Asante sana baba. DJ, tucheze kidogo DJ jamani kwa ajili ya cheza kama hutacheza tena. Haleluya. Yes. Asante DJ.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Basi naomba tuketi. Ni wakati na ni muda wa utambulisho. Nipende kutambulisha makundi yafuatayo kwa kadri ya jinsi ambavyo tumeweza kualika. Karibuni nyote kusikia utambulisho huu. Amen.
Amina.
Basi nianze na mchungaji mlezi Baba Padre.
Tembea, tembea baba, tembea.
Niwatambulishe wainjilisti kutoka kwenye makanisa yetu yanayotuzunguka. Kama wapo naomba wasimame, wanaudhuru. Makatibu wa mitaa, mtaa wa Malato na mtaa wa Mbwila, kama wapo naomba wasimame, wanaudhuru pia. Nitambulishe kwenu makatibu wa vijana kutoka mtaa wa Malato, naomba wasimame. Mtaa wa Mbwila hawapo, wako njiani wanakuja. Mkuu wa shule, walimu wakuu. Tuanze na mkuu wa shule ya sekondari, walimu kutoka shule za misingi Molo, Mbwila, Luana, Ulonge wako njiani, watafika pia. Nitambulishe pia kwenu kwaya kutoka mitaani, kwaya vijana kutoka Malato, vijana kutoka Mbwila hawajapata nafasi, naona hawajafika. Nitambulishe kwenu pia wanafunzi kutoka nje, wilaya ya sekondari, mahali popote. Kuna viti viwili hapo, naomba mje mkae pale. DJ walete hapo. Wawakilishi kutoka Matunda Sekondari hajapata nafasi, kutoka Chifu Sekondari hajapata nafasi. Wafanyakazi na wafanyakazi wasio watumishi, nianze na wa matron wa shule mahali pote alipo, hayupo. Walinzi wa shule, walinzi wetu naona wako nje kwenye majukumu mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli, lakini wapo, nimewaona. Wapishi, tunao wapishi pia hapa shuleni, naona wapo kwenye majukumu huko. Wenzi wa walimu kama wapo, naona wako njiani. Wanafunzi wawakilishi kutoka vyama mbalimbali, PSA, TYCS na Wasabato, wote kwa pamoja naomba msimame. Mwakilishi kutoka Lutheran naona hajafika. Wazazi naomba pia msimame. Asante sana DJ. Pia nitambulishe kwenu wanafunzi wana UKWATA wote kwa pamoja, viongozi na wasio viongozi wote kwa pamoja msimame. Wako Wengi tu wa kutosha, naona wapo kwenye majukumu mbalimbali huko, maana shughuli hii wanaiendesha wao. Amen. Asante. Pia nitambulishe kwenu wageni maalum special. Wenyewe muda mwingine wao wanasahaulika kwa muda fulani. DJ, punga mkono. Ujipigie hata muziki. Asante, asante. Nashangaa hajipigie hata muziki yeye mwenyewe. Muziki ndio unaokutambulisha. Asante. Cameraman. Asante. Master of Ceremony, nakutambulisha sasa. Asante. Nitambulishe sasa na mimi mwenyewe naweza nikajisahau, mimi ni mwalimu mlezi wa wanafunzi UKWATA Luana Sekondari. Oh, asante sana. Asante. Nashukuru. Nafanya hivi kwa makusudi tu. Sasa nianze kuwatambulisha walimu wenzangu. Hawa ni wenyewe sasa watasema, nitawapa mic moja baada ya mwingine. Bwana Lugome, twende. Alfred.
Nashukuru sana mwalimu mlezi. Naitwa Mwalimu Alfred Obi Lugome, ni mwalimu wa Luana Sekondari na hawa ni wanafunzi wetu. Kwa hiyo sisi kufika hapa kusherehekea nao ni sehemu na ni wajibu wetu, kwa sababu sisi ndo tunawalea kila siku na ndo tunaowafundisha. Kwa hiyo tupo hapa kuwapa sapoti na tunawaombea mafanikio katika mitihani yao na huko mbele wanakoenda. Nashukuru sana.
DJ, umelala? Mwalimu Kiongo. Namtambulisha kama mwalimu sasa. Mwalimu Kiongo. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. UKWATA, UKWATA. Wahusika hawajui kuitikia salamu yao, naniaibisha eh?
Jamani.
Basi nisipoteze muda, mimi naitwa Mwalimu Kihongo, ni makamu mkuu wa shule, lakini pia niwapongeze sana vijana kwa hatua mliofikia, bila kuwasahau wazazi. Niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmewalea watoto toka kidato cha kwanza na sasa wanakwenda kuhitimu. Niwahakikishie kuwa vijana tumeandaa vizuri kabisa na watakwenda kufaulu mtihani wao wa mwisho. Lakini pia niombe wazazi wa vijana tuwaombee, maanake shetani anapiga vita ili wasipate kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, niseme nimeishia hapo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mwalimu Simoni Dangala, ni mwalimu wa Luana Sekondari, lakini pia tunashirikiana kuwalea hawa watoto na mwenzangu hapa na walimu wenzangu wote. Amina, eh? Vijana, mimi naomba niseme kitu kimoja.
Yaani malezi ambayo wameyapata hapa ama ambayo mmeyapata hapa, basi mkayatendee kazi huko mtakapokuwa mmekwenda. Amina, eh? Maana huko nje kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo bila kuwa na hofu ya Mungu hakika mnaweza mkapotea mno. Amina, eh? Lakini pia niwatakie maandalizi mema ya mitihani ambayo iko mbele yenu, na Mungu wa mbinguni awajalie sana. Mbarikiwe sana. Sherehe njema.
UKWATA Amen. Basi niwatambulishe sasa waliotukusanya siku ya leo. Si kana kwamba nimewasahau, hapana, nimewaweka tu kwa nafasi. DJ, twende kazi, tuwatambulishe. Asanteni, naomba mchukue nafasi. Basi hadi hapa sasa nimejitahidi kwa 99% utambulisho huu. 1% naomba mgeni ambaye asimame tu punde tu mkono namna hii. Karibu.
Yesu asifiwe. Naomba tufurahi leo, sio msiba, ni sherehe. Asante, asante, asante. Kama nilivyojitambulisha mwishoni, lakini nina viongozi wenzangu ambao nimeongozana nao. Yuko mzee wa kanisa hapa, naomba wasimame wapungie mikono. Amina. Yuko kiongozi hapa pia ni mzee wa kanisa, lakini pia ni kiongozi wa jumuiya ndogo ndogo. Karibu mama. Asante. Tunaye kiongozi ambaye anatuwakilisha dayosisi, mjumbe wa sinodi. Karibu, punga mikono. Asante. Kuna viongozi wengine nafikiri ni wazazi, lakini kama wapo huku, mzee William Kilwale.
Asanteni. Nilikuwa nimesahau hicho kipengele kwa sababu ni wageni ambao ameongozana nao ofisini kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Asante, naomba niachie mic. Na MC.
Asante DJ. Tunaomba tupige makofi kwa ajili ya mwalimu wetu mlezi mzuri kabisa. Tupige makofi, usimuonee wivu jamani, tunaomba tupige makofi. Asante mwalimu wangu mlezi. Simama juu mwalimu wangu mlezi, simama mwalimu. Unaona alivyopendeza mwalimu. Haleluya! Asante DJ, asante. Asante, asante DJ, walete. Karibuni kina Monica pamoja na wenzako. Asante, karibuni.
Kuna wengine wengi tulianza nao mwaka pamoja, lakini hawapo tena. Jamani, jamani, jamani. Kuna wengine wengi tulianza nao masomo pamoja, leo hawapo tena, lakini sisi tumeonana. Jamani, tumeonana kwa neema, tumeonana. Jamani, tumeonana kwa neema. Oh, jamani, tumeonana, tumeonana kwa neema, tumeonana kwa neema. Tumeonana, onana, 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 onana. Tumeonana, onana, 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 onana. Mahali ni pazuri tukikaa kwa umoja. Mahali ni pazuri tukikaa kwa umoja. Mahali ni pazuri tukikaa kwa umoja. Mahali ni pazuri tukikaa kwa umoja.
Asante DJ, asante sana. Asante sana DJ. Tunaomba tuwatoe jamani, tuwatoe DJ, tuwatoe. Asanteni sana. Jamani, tusimame kwa ajili ya watoto wetu wazuri wamekuja kutuchezea jamani. Yes. Wapigie makofi wazuri, wamependeza na matisheti yao. Asante sana. Yes. Asante sana DJ. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. UKWATA ye. UKWATA he. Mwalimu nimepatia. Asante sana. Asante sana DJ. Naam, ni muda tena mwingine ambao tunaenda kusikiliza mawaidha kutoka kwa wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na muda akituwakilisha
Baba inatosha, au mnasemaje? Asante sana DJ, naomba tumsimamishe baba kwa ajili ya mawaidha. Naomba pakusikia tukasikie, mahali ambapo anatuonya ukaonyeke, pakukuelekeza ukaelekezeke. Haleluya. Iwe form 4, uwe mzazi, uwe form 1 mpaka form 3, niwe mimi MC. Haleluya. Amina. Twende DJ tumkaribishe mzazi wetu. Asante sana.
Bwana asifiwe. Mambo nimepitia mambo mengi, mtanisamehe sana. Mambo ya serikali nimejaribu kupitia, mtaona nimechanganya mambo ya neno la Mungu na neno la serikali, ndio nikachanganya, mtanisamehe. Sawa jamani? Lakini madam ninafanya nini? Ninaeleweka ninalotaka kuzungumza, si ndio? Tuna furaha kubwa sana wazazi wenzangu, na mimi ni mzazi, na hapa nimeletwa hapa kama neno la Mungu. Lakini nilikotoka nyumbani ni mzazi, nina familia ninayo iko hapa. Na mimi ninakwasika nitakalolifanya, ninalofurahi, nina furaha au nakwasika, au sio jamani? Wazazi wenzangu, nawapa hongera sana kwa watoto wetu kufikia hatua ya leo hii, na mzazi kuja kumuona mwanaye aliyekuwepo hapa, na mwanaye anafurahi kwa kumuona mzazi, ni furaha kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto akiwa hapa akiangalia nyuma na mbele anaona mzazi hayupo, mtoto analeta kero, anaumia, hawezi kufurahia. Sawa jamani? Lakini tunazungumza watoto wetu, tumewaleta hapa. Tuna wazazi wenzetu wanaitwa walimu. Hawa tunaita ni wazazi wenzetu, ndio wanayowalea nyinyi. Na sisi tunaowapokea, tunawapokea leo, wanatukabidhi, sio kwa mazuri, kwa mabaya, hatuelewi katika matendo mliotutendea nyinyi watoto wetu kwa walimu wenzetu hapa. Sawa jamani? Kama mimi mzazi nilikuwa naleta mbolea ulime shamba, leo nakuja hapa nafuna mabua. Hiyo ni sarau ya nani? Nitasarauliwa mimi mzazi wako, si ndio? Sio wewe, mimi mzazi wako nafanya nini? Ninasarauliwa, nimepitia kwa wewe mwanangu. Sawa. Lakini siku ya kesho kutwa mtoto yuko kwenye madisco mjini mule mtaani, anacheza mambo maajabu. Ile tayari umemsalalisha nani? Mzazi, umemsalalisha mzazi, na yule niliyemuomba anasema hasara yako, alikuja kuniomba mtoto wake ndio alivyokuwa. Jamani wanangu, sawa hiyo? Ninawaombeni. Leo hatumalizi shule. Leo hatumalizi shule. Kusema kwamba leo ndio ni siku ya mwisho, hapana. Najua leo taratibu za ulizozifanya mambo ya neno la Mungu inawahi kabla ya mitihani. Siku ya mtihani wenyewe ndio kwa kalili kitu wewe. Ndio pa kufanya nini? Pa kulima, pa kufanya nini? Mahindi. Sawa? Sio kusema mara nyingi kusema kwamba zawadi nimepata leo ninajiendea zangu, kwa hiyo mimi sina mimi bwana niliwekwa msiki pale nina furaha. Lakini mimi mzazi mwenzio hapa naumia. Wazazi walio mbele yenu wanaumia. Yaani tumbo liko moto. Anafikiria, je, mtoto wangu huyu atakwenda wapi? Atawaza nini? Lakini kama ataona kusema kwamba kweli leo kusema mwanao unakabidhiwa. Kwa hiyo unapokabidhiwa na mwalimu hapa ndio kusema kwamba hiyo ndio mtoto wako umekabidhiwa mabua, sio muhindi. Mimi unaniumiza sana. Kwa hiyo tunaomba watoto wetu na wategemea sana kwa sherehe ya leo hii, ukumbi wote uliojaa kwa ajili yenu nyinyi, tunasema mmefanya mambo mazuri sana. Hongera sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nategemea wazazi wenzangu leo watoto wetu tulio nao hapa tunawapokea na tuwapokee kwa mikono miwili, lakini mitihani yao bado. Mazungumzo, tuzungumze na watoto wetu. Mtoto wangu usilale usingizi, mtihani unakuja mbele yako. Mtindo wa kuweza kuwahi kufikiria kusema kwamba leo ni siku ya mwisho, kwa hiyo wewe utaonana wapi? Hilo watoto wetu tunawaombeni tumsamehe. Kuna mtindo ya watoto wa leo, mtoto wetu unasema kwamba Kijana wewe, leo tutaonana wapi? Tutaonana ndio ni siku ya mwisho leo kuonana, ndio hapa hapa ni siku tunakuja kuonana wapi? Huo mtindo wewe bado mwanafunzi mpaka siku ya mwisho. Bado wewe ni mwanafunzi. Mimi mzazi wako nakutegemea. Hata kama nikusema kwamba na hatua fulani mbili, moja mbili tatu, lakini nakosa kukupeleka kwenye fundi kushona. Nitakupeleka. Lakini nikukupeleka usiwe kwenye hatari. Nikupeleke upo kama ulivyokabidhiwa na mwalimu na jinsi nilivyokuleta. Sawa jamani? Kwa hiyo kazi zipo nyingi. Kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo watoto wetu, kama kichwa chako kilikuwa kigumu, lakini hutakosa na elimu ya kuweza kushona nguo. Utakosa. Nitakupeleka mtoto wangu. Kwa hiyo mtindo mmoja huu mimi sipendi, hatupendezewi. Hata wazazi wangu, mimi naongea kwa niaba ya wazazi wenzangu, hatupendezewi tabia ya kuweza kufanya nini. Leo hapo unaondoka, mimi mzazi nimekuletea masanduku nakuja kupokea, na tafuta boda boda na kupeleka nyumbani, kufika nyumbani ndio kesho mwenzangu uko kwenye disco, uko mitaani. Una yani tayari sifa imeshakuwa nyingine. Yule sio mwanafunzi, ni mtoto wa yule, ni mtoto wa nini? Yule sio mtoto wa nini, sio uko mitaani mnapocheza muziki na nini. Ila hatupendi watoto wetu. Fikiria kusema mimi nimeteketeza mali ya baba. Kwa hiyo mali ya baba leo hii baba utanipeleka wapi? Kama nimefeli mtihani, bahati mbaya, baba mimi bado nataka kusoma, baba yako ataweza kutafuta nafasi. Sawa jamaa? Mimi nawategemea, sina mengi ya kuweza kuzungumza kwa sababu na mgeni rasmi hapa kulingana na masaa yanavyokwenda. Kwa hiyo mgeni wangu atazungumza marefu na atawapongeza, ataongea na nyinyi, lakini kwa maonyo ya mbele ya wazazi wenzangu, ni maonyo yangu yatafikia kwa hapa. Kama mmenielewa, naongea sana. Wasifu Yesu Kristo.
Asante DJ, asante sana. Asante, tupige makofi matatu kwa ajili ya baba yetu. Asante sana. Naomba niwakaribishe kidato cha kwanza mpaka cha tatu kwa ajili ya shairi letu zuri waliloliandaa kwa muda mrefu wakitarajia siku ya leo kufikia. DJ, naomba tuwalete kidato cha kwanza mpaka cha tatu. Karibuni.
Hodi hodi ukumbini, washairi twaingia, tulionayo moyoni, leo tunawapatia. Twaaga kwa huzuni, japo tumefurahia, Mungu awatangulie, dada zetu, kaka zetu. Kwanza tawapa shukrani, kazi kuzifurahia, mwafanya toka moyoni, Mungu kwa kuwabariki. Leo tuna wageni, maisha kuwapatia, Mungu awatangulie, dada zetu, kaka zetu. Tulipokuwa chamani, mwalimu kutukazia, nidhamu zingatieni, maisha kufurahia. Na viongozi tawilo, maadili kukazia, Mungu awatangulie, dada zetu, kaka zetu. Wosia tunawapeni, maisha mnaendea, nidhamu zingatieni, twaamini mtaweza. Mila potofu acheni, makundi kuyaendea, Mungu awatangulie, dada zetu, kaka zetu. Neno la Mungu someni, ndilo laleta amani.
Zingatieni kwa wakubwa vijijini, Mungu awatangulie dada zetu, kaka zetu. Tamati tumefikia, mengi tumewaeleza, maisha twawatakia, neno kuliendeleza, imani kufuatilia, Mungu akiwaongoza, Mungu awatangulie dada zetu, kaka zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa bandika bandua. Form 4, form 4. Samani DJ, wito wangu, wito wangu. Asante sana. Tusimame kwa ajili ya kuwakaribisha dada zetu, kaka zetu, wadogo zetu wazuri. Asante, wamependeza sana, hakika wamependeza. Asante DJ, asante. Tuji nafasi, tuji nafasi, tuji nafasi. Kila mmoja achukue nafasi. Asante. Twende. Wewe. Alafu baadaye wazazi mtaniambia ni mtoto yupi amecheza vizuri tumpe zawadi. Baadaye tunapoondoka. Kwa hiyo jitahidi sana kumwangalia mwanao na pia umwandalie zawadi nzuri, kumwambia mwanangu, hongera, umejitahidi, umecheza vizuri.
Sana form 4 msitoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, mnaniruhusu nifanye uchaguzi kwa waliojitahidi? Mnaniruhusu? Mzazi wa Gibson, mzazi wa somebody kijana hapa darasani, naomba watoto wanataka publish, wamecheza vizuri sana, au mimi muongo? Wamejitahidi sana kuliko wote. Jamani, naomba tuwape. Na mzazi wa huyu hapa niliona. Hey. Asante DJ, inatosha. Asante DJ, inatosha. Asante DJ. Asante sana. Asante DJ. Asante. Amina. Karibuni form 4 kwa ajili ya shairi.
Mwenendo mlijua rekebisha, waliposhinda wazazi mlijua tengeneza, ishara ya kuagia mikono tawapungia, daima mnastahili silaha za kwenu, mbinu mlizitumia kuzidisha uelewa, ishara ya kuagia mikono tawapungia. Ilikuwa kama ndoto, leo hii kufikia, lakini kama utani hivi leo kuaga. Ni neema ya Mwenyezi, hatimaye twahitimu, ishara ya kuagia mikono tawapungia. Wadogo zetu wapendwa, dada zetu tawaaga, nidhamu pia heshima, hivyo vyote dumisheni, bila sahau elimu ndiyo msingi wa yote. Yetu mema chukueni, mabaya tuachieni, daima tulipendana, wala pia na dhiki, umoja mshikamano, hizo ndizo ngao zetu. Vyote zidumisheni, shule yetu kuijenga, yetu mema chukueni, mabaya tuachieni. Hatuna mengi zaidi, heri twawatakieni mema na mafanikio, daima tuombeane. Baraka zake Manani zifuateni sote, yetu mema chukueni, mabaya tuachieni. Umeme umekatika, luku imetuishia, tamati tumefikia, hatuwezi endelea. Mikono tawapungia, ishara ya kuagia, yetu mema chukueni, mabaya tuachieni.
Asante, tunaomba tusimame kwa ajili ya kuwapongeza kidato cha nne kwa shairi letu zuri. Tupige makofi jamani kwa ajili ya mtoto wetu, wameimba vizuri. Asante sana, wameimba. DJ mlete mwenye amejiandaa kwa ajili ya kutuletea vitu vyetu vya kwenye mnada. Karibu. Asante dada yetu mzuri, karibu sana. Tusimame jamani, tusimame. Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mpo? UKWATA mpo? Jamani, wamependeza hawajapendeza? Jamani, meza kuu pamoja na wageni rasmi wetu wamependeza hawajapendeza? Asanteni jamani, mmependeza. Mmependeza jamani. Asante sana. Baba, tunaomba uombe kwa ajili ya kufungua mnada wetu ili tuendelee na zoezi. Asante.
Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru na kukutukuza. Pasipo wewe hakuna lolote mwanadamu anafanya. Asante Bwana kwa ajili ya vitu vilivyowekwa mezani hapa kwa ajili ya mnada.
Bwana, tukitambua kusudi la kwenda kuchangia katika mnada kupitia tawi la UKWATA katika sekondari yetu ya Luana. Mungu wetu tunaomba ukabariki, lakini pia kwa kila mmoja awe na moyo wa kutoa kwa ukarimu kwa nia ya kuendeleza watoto wetu. Asante Bwana, katika jina lako Yesu ninaweka hivi vilivyopo mezani pako Bwana, vitakase na kuvibariki. Amina.
Asante baba, asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pipi dukani wanauzaje? Wanauza 50 50. Wanaweka ngapi? Sijaelewa. 50 50 na maana 2 50, 1 50. 1 50 kidole juu. 1 50 kidole juu. Karibia 200. Sawa? Tunakuomba changia 200. Bwana Yesu asifiwe. Mama Witi, kwa shilingi 100 utatupa mchango. Nani anataka pipi 200? Nani? 200 jamani, nani anataka? Alafu wazazi msiniangushe, hawa watoto bado wananiambia wanadai. Mama Witi wasilisha hapo, na wewe mwenye 200 wasilisha hapo. Alafu nimesahau, kuna mtu anataka kuonja, kuna zipo ambazo hazina mavazi. Nani anataka? Anataka nani? Tunaonjesha jamani. Nani anataka? Nani? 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 Njoo chukua ya bure, njoo. Njoo chukua. Njoo, njoo mama, njoo. Uwe na amani mama. Njoo. Hapa kuna asante sana. Hizi hapa. Yuko wapi mwanao? Blessa mjinga. Asante. Yuko wapi mjinga? Kwa shilingi 200. Asante sana. Nani mwingine anataka kwa shilingi 50? Nani mwingine? Asante. Njoo mama, njoo uwe na amani. Njoo. Njoo. Njoo mama, njoo. Ehe, mama unasemaje? Tuna hii, tuna hii. Wewe unataka kampuni ipi? Za shilingi ngapi? 200. Asante sana mama, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana mama. Nani mwingine? Njoo, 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 njoo dada yangu, njoo. Kwa shilingi ya Kitanzania unakula pipi. Kwa shilingi ya Kitanzania unakula pipi. Asante sana, karibu. Ya 100. Unachukua ya 100 au unachukua ya namna gani? Asante sana mama, Mungu akubariki. Ehe, dada yangu mzuri, karibu sana. Umeniambia za shilingi ngapi? Umeniambia za shilingi ngapi? Za 100. Hizo ni ngapi? Umelipa shilingi ngapi? Asante mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. 500. Asante, karibu sana. Umeshampatia. Kampuni lipi mamangu unataka? Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Karibu dada yangu kipenzi, ndio. Watoto wawili za shilingi ngapi? Za 500. Asante. Tunawakaribisha jamani. Oh, tunawakaribisha sana. Mwalimu Kiongo, una neno? Nakusikiliza. Form 4 anasema bwana hujawatendea haki. Tunafanyaje? Wapo form 4 darasa mko ngapi? Wapo 16 moja moja. Asante sana. Tunaiomba 1100 tafadhali. Kwata
Safi sana.
Aya, asante. Babangu wa kiroho anasema Kishamaliza masomo ya sekondari, mnaposubiri mnamo masomo ya kuendelea, anawakaribisha kwenye kwaya ya vijana kwa kuwapa pipi moja moja. Jamani, UKWATA he! Kwa shilingi 2000, 20 zimebaki pale kwa shilingi 2000. 2000. 2000. 2000 kwa mara ya kwanza.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini,
2000 kwa mara ya kwanza.
nilipokuwa nipo chini mavumbini,
2000. 1520 kwa mara ya kwanza.
walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao,
1500. 1500.
walijua jana yangu,
1500.
hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao,
Asante sana, tupige makofi kwa ajili ya mgeni rasmi wetu mzuri.
waliniona sina lolote.
Atoa shilingi 5000 akasema hii kwa ajili ya pipi zilizobaki kwa wafopo. Haleluya. UKWATA he. He. UKWATA he.
Wanadamu leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are mimi.
Amina. Haleluya. Imani, Imani njoo, Imani njoo. Imani njoo, njoo Imani njoo, njoo. Njoo. Imebaki pipi moja kwa shilingi 500 tunaomba. 500 tu. Pipi moja kwa shilingi 500 tu Imani. Yes, asante sana. Asante sana, Mungu akubariki. Nimpe nani? Au unakula mwenyewe? Stella. Hii bei gani dukani?
Unayemuona leo leo,
Halo? Halo?
kesho atainuliwa.
Halo? Inauzwaje?
Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu.
50. Sisi tuuze kwa shilingi ngapi? 500. Ehe, mwingine? Sema kwa sauti. 200. Haya, wanaosema 200 mikono juu. Wanaosema 200 mikono juu. Jamani, tunyoshe mikono kwa faida ya wengi. Haleluya. Ehe, 200 200 eti tunyoshe mikono kwa 200. Maana hapo tunafanya kula, kuna 500 na wenye 200. Kuna 500 na wenye 200.
Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, ninang'ara.
500. Asante sana. Kampe nani? 100, kuna haja kurudishia 100? Kuna haja kurudishia 100? Hii ni mali ya UKWATA eti.
Mpe za 500 mtoto.
Asante dada. Nani? Pesa kula kwa shilingi 500. Asante sana. Kula kwa shilingi 500. Mwingine amesema nani 200? Franci.
Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Mataifa watakuja, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Inuka uangaze, nuru yako imekuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Mataifa watakuja, wafalme watakuja, utukufu wa Bwana umekuzukia wewe. Damu ya Yesu imenifanya ning'are.
Asante kwa shilingi 200.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are.
Kwa 200 200. Haya, kwa 100 sasa. 100. Kwa 100. Kwa 100. Asante.
Kukipoteza. Kisa maneno